Msidanganywe, wajua wanasiasa sisi ni wakora. Saa hii tutakuja tumwanze kumwambia chukua hii, chukua hii, lakini wakati unakuwa appointed utakupotea. And this time, me, I want to give you free advice. Election that is coming is going to be very controversial and very, itakuwa na maneno mingi. So you have to be very careful. Do not agree. Do not agree with you being misused by we politicians. Nyinyi mkae imara na leadership. I'm giving you free advice. Because nyinyi ni vijana wenu na mimi ni wangu. Sitaki wakati mtashikwa Michael Franklin akuwe kwangu asubuhi hapa kwa ofisi. Mimi nataka you have to be disciplined. Muwe na code of regulation and how to perform during this election. Muwe na sheria yenu, msikuje mkachukuliwa tu na watu. Mtu atakuja hapa anamwambia tokeni, tunataka kwenda mahali, amepatia shilingi 200 200, na hamjui where you are going. Mtaenda huko, kumbe wale wengine nao pande yao wameweka kikosi yao, mtachapwa pikipiki na choma. Yeah. Alafu sasa nyinyi ndio mtabaki. Na wajua you are going to a territory ambayo hamjui. Sasa mtu akikuja hapa mchukue, anamwelekea, anapeleka let's say Shamakhokho. Wewe unajua Shamakhokho unaenda wapi? So we have to be very careful. The leadership here, I'm telling you, free advice. Be careful about we politicians. Politician akikuja kwa kwenu anataka kumhire nini, mseme no. Kama ni kazi ambayo ni ya kazi ambayo unaona haina madhara, haina vurugu, fine. But otherwise, hii election itakuwa ngumu. I can warn you mapema. Ile dalili iko. Dalili inaonyesha haitakuwa rahisi. Itakuwa mbaya. So, nyinyi mjikinge mapema. Mjikinge mapema. Mwisho yangu ni kusema asante kwa support ambao mmenipatia. I have worked with you well. Nataka kumhakikishia kwamba we will continue to work with you. I'm going to continue to support the boda boda industry. I want in the next dispensation next year, I want us to even come up with a transport policy focusing on boda